Diamond Platnumz ana ugeni mzito kutoka Nigeria. Producer Masterkraft ameandamana na Flavour ambao wamekuja hapa jijini Dar es Salaam kwa mambo mengi bila shaka. Pengine mojawapo ni video ambayo ni ya Mbosso aliyemshirikisha Flavour kwenye album yake ya Definition of Love. Bila shaka hiyo pia itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemleta hapa, lakini pia kuna kila sababu pengine akawepo vile vile kwenye album ya Diamond Platnumz, ama kama asipokuwepo Flavour basi Masterkraft atahusika kwa kiasi kikubwa katika kuproduce baadhi ya ngoma katika album hiyo. Na kupitia Insta story Jumapili hii, Diamond Platnumz ameshare video ambayo inamuonesha producer Masterkraft akiwa anamwelekeza mawili matatu kumfundisha piano au keyboard mtoto wake Diamond Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Na hii inaonesha jinsi ambavyo Diamond anajitahidi sana sasa hivi walau kuwa karibu na wanaye mara moja moja, japo Dylan anapata nafasi mara chache, lakini kumuona kwamba naye vile vile anashuhudia process ya baba yake akitengeneza albamu yake hii nzito inayosubiriwa kwa hamu, ambayo sasa hivi tunaiita tu ni hashtag Swahili Nation. Bila shaka itakuwa jina hilo sababu analitumia sana kwenye posti zake za sasa. Na katika video moja Diamond Platnumz ameandika the next big thing, akaweka emoji ya fire, alafu mashine ya kutolea mafuta kwenye petrol station pamoja na bomu vile vile. Huku bwana mdogo akiwa na energy drink yake hapo pembeni. Unaona, na anaonekana kuenjoy somo hili analopewa na Masterkraft. Na Masterkraft kama vile anamjaza kwamba dogo he got it, anaelekea kuwa na talent vile vile. Hebu tazama hizi video fupi.
Okay.
Yes.
Stop!
You dey body.
So Dylan naye vile vile anapata fursa ya kushuhudia kile ambacho babake anakifanya katika kuandaa album hii. Watoto wake wawili wa South Africa, Nillan pamoja na Tiffah, wao walimshuhudia akiwa South Africa. Sijui kwa upande wa Naseeb Junior yeye atapata fursa hiyo lini. Tanasha inabidi afanye mpango vile vile amlete mwanaye Da aje kubariki album ya babake. Katika hatua nyingine, katika Insta story vile vile Diamond Platnumz ameshare kipande kifupi cha video kinachomuonesha Mbosso akiingiza sauti huku producer Masterkraft akifanya mambo, na Diamond ameandika tu Master, akamtag Masterkraft na Mbosso. Naona Masterkraft atafanya vitu vingi sana kwenye album hii ya Diamond Platnumz, and mimi namkubali sana Masterkraft kwa sababu ana touch zake amazing, na moja kati ya maproducer ambao tunaita ni versatile. Anaweza kutengeneza muziki wowote unaojua wewe, hip hop, R&B, hizo nyimbo zao za Kinigeria, Afrobeat na zingine. Kwa hiyo uwezo wake ni mkubwa sana, moja kati ya maproducer bora kabisa kuwahi kutokea hapa barani Afrika. Na kumuona kwamba Diamond anamtumia kwenye album hii, bila shaka basi ameamua kutengeneza album kubwa kama ambavyo amekuwa akielezea. So hatujui kama ni ngoma ya Mbosso mwenyewe ama ni ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Mbosso, production ikiwa kwa Masterkraft. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.